Jiji la kijani, timu yetu ina rangi kuu mbili kwa maana ya kijani na njano. Tupo hapa Green City Mbeya tukishabiana na wenzetu. Nipo na miongoni mwa wahamasishaji wa tawi la Gombe Kusini hapa Mbeya ambaye amekuja kuchukua kadi zake kwa ajili ya kuwapa wale ambao wamejisajili katika wanachama pamoja na ushabiki wa Young Africans. Tupo imara kweli kweli. Justin yeye ana mengi ya kuzungumza na mimi na wenzake wamemtuma. Kwa nini wamehamasika kiasi hichi na anawaambia nini wale ambao bado hawajakata kadi za wanachama ama kadi za shabiki za Young Africans? Mwamba huyo hapa, kwema?
Kwema kabisa.
Unaendeleaje? Tutazame hivi wananchi wenzetu watuone unaendelea vizuri.
Ndio kabisa.
Unajitambulishe kwanza.
Kwa majina naitwa Justin George Mateo, ni afisa mhamasishaji wa tawi langu la Gombe Kusini Yanga.
Umekuja kuchukua kadi nyingi hapa, kabla sisi hatukufika, bila shaka taarifa za hawa wanachama zilikuwepo. Niambie, wamehamasika vipi watu wa tawi lako kuhakikisha wamepata hizi kadi za wanachama na za shabiki?
Kwanza kabisa walikuwa wanatamani wanachama wa tawi langu kuwa na kadi. Mara kwanza tulikuwa tunashindwa kwamba tutananili tutaanzia wapi. Baada ya kuanzisha tawi tukaonana na uongozi wetu wa mkoa ukatuelekeza jinsi ya kunani. Mara kwanza tukaanza kwa mtiririko kupata wanachama 10 10 wanakuja wanakata kadi. Mara pili pia ndo mimi nimekuja kwa awamu ya pili, wakatuambia kwa sababu sasa tunakatia hapa, mara kwanza tunaenda kukatia, tunapiga picha kile tunatuma Dar es Salaam inarudi. Lakini sasa hizi nimeambiwa tutavipata hapa hapa ndani ya dakika chache ndio nimepata. Kwa mfano kama hapa sasa nimepata kadi 10 kwa dakika 15 tu. Naamini hawa kliniki ya Kilinet wanafanya kazi vizuri.
Kilinet.
Ndani ya dakika 15 nimepata kadi zangu 10.
Sawa, tupo hapa Mbeya. Ongea na watu wa Mbeya ambao bado hawajapata hizi kadi, pengine labda wana hofu kwa kuchelewa na wanatumiaje fursa hii, kwa sababu awali mlikuwa mkituma Dar es Salaam, sasa hivi tupo hapa.
Kwanza mimi nawashauri waweze kufanya haraka kwa sababu ile kwenda kukatia Dar es Salaam kuna gharama zingine mnaokoa za nauli za usafirishaji. Pili, hapa kwa unapokatia hapa hapa ni muda mfupi, dakika 10 tu kupata kadi yako, hamna cha gharama ya nauli nini. Kwa hiyo nafuu zaidi, inarahisisha.
Nikushukuru sana Justin. Leo tunacheza na Mbeya City kule Dar es Salaam. Una nini kwenye mchezo wa leo?
Na washauri wanaambia wenzangu kwamba watuwie radhi kwa leo, kwani hatuna huruma. Kwa hiyo kwa sababu sisi kawaida yetu ni mwendo mpaka ubingwa uishe tena, yani mpaka ligi ishe inaendelea.
Unbeaten inaendelea. Nikushukuru sana.
Asante.
Anaitwa Justin amemaliza hivyo. Mi la ziada nalitolea wapi? Endelea kujisajili mwananchi, ili tuhakikishe tunatambuana wananchi. Tunataka kuimba wimbo mmoja na kuongea lugha moja, kuwa na kadi ya shabiki ama ya wanachama. Naitwa Lwatan, endelea kuwa nasi, kwa heri.